Yaani unajua Rais Samia huwezi kumkwepa kwa sababu it's the head of government. Sasa itategemeana wewe unataka umchagueje. Ukimchagua kama mwenyekiti wa CCM utamchagua hapo. Ukimchagua kama amiri jeshi mkuu utamchagua hapo. Sisi wanahabari hatutamkwepa kwa sababu huyu ni mkuu wa serikali. Ndugu zangu waandishi wa habari wenzangu, nimewaita hapa leo ili tuzungumze na kutangaza kwamba tumeshuhudia media mbalimbali, lakini pia wananchi mbalimbali wakijaribu kuadhimisha kile kinaitwa miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan tangu amechukua ofisi. Lakini sisi kama wanahabari tukaona ni vyema pia kufanya tathmini yetu iliyo huru kabisa dhidi ya miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo sisi tunaita mafiga matatu, mitatu ya dhahabu. Rais mnasema ameupiga, lakini ameupigaje? Kwa njoo tunataka watu waje tutathmini kwa pamoja kwa mjadala huru kabisa ambao utahusisha karibu makundi yote, makundi ya bodaboda, machinga, mamantilie, watumishi wa umma wenyewe, kwa maana ya wavuvi pia. Kwa hiyo makundi yote yanayohusisha kanda ya ziwa kwa ujumla. Tutafanya tathmini tarehe 30 huu mwezi mwaka 2024 katika ukumbi wa Tunza kwa Tunza Beach Resort ambao uko hapa hapa eneo ambao tunafanyia. Na sote tunajua kabisa kwamba kazi kubwa ya kiongozi katika nchi zinazoendelea kama ya kwetu sisi ni kuwa na mawazo mapya na kutodhibiti ama kuzuia mawazo chanya ili aweze kufahamu ni akili gani zinaweza kusaidia katika mchakato wa kuleta maendeleo. Basi katika hilo, kwa sababu serikali inao wajibu na jukumu la kutoa huduma kwa wananchi, na wananchi tunao jukumu la kujadili, kutoa maoni kama ambavyo katiba inasema kwamba mamlaka haya walionao viongozi wetu yanatoka kwetu sisi wananchi, ibara ya 8. Hivyo basi tunayo haki kama wanahabari, tunayo haki kama wananchi kuja kujadili kwa uhuru siku hiyo ya tarehe 30. Na sote tunajua mabadiliko yoyote yale ya uongozi au ya kiongozi hayana maana kama hakuna mabadiliko ya matokeo dhidi ya maendeleo kwa wananchi. Hivyo basi tarehe 30 natangaza rasmi mafiga matatu ya Dr. Samia yatafanyika hapa kwa mdahalo mkubwa. Na wiki hii kuanzia Jumatatu ya tarehe 25 kutakuwa na matukio kadhaa kuelekea maadhimisho haya ama tathmini hii ya miaka mitatu, kuja kuona lugha ya anaupiga ni kweli anaupiga, na kama anaupiga anaupigaje. Na kwa hivyo viongozi mbalimbali, wananchi na vyombo vya habari pia vitarusha matangazo haya moja kwa moja siku hiyo. Zaidi ya watu ndani ya kumbi 2000 na ndani, na kutakuwa na mahema yametengenezwa nje kwa ajili ya kuwekewa skrini kubwa kwa ajili ya watu kuja kusikiliza, lakini kutakuwa na matukio kadhaa. Moja, Jumatatu ya tarehe 25 kutakuwa na kikundi cha wakina mama. Wao kwa hiari yao, baada ya kusikia, baada ya kuona hii mitatu ya dhahabu, mafiga matatu ya Dr. Samia, kwa kutathmini kwa uhuru wake, tunaenda kujadili. Wao kwa hiari yao wameamua tarehe 25 shughuli ndio mchaka mchaka wenyewe sasa kwenda tarehe 30. Kutakuwa na zoezi la ugawaji wa taulo za kike kwenye shule mbili hapa Mwanza. Lakini pia siku hiyo hiyo tarehe 25 wanafunzi wa vyuo vikuu vyote kutoka kanda ya Ziwa Vyuo na vyuo vya kati, vyuo vikuu wataenda na wenyewe kutembelea pia miradi ya kimkakati, ili wakija, unajua wanafunzi hasa wa vyuo vikuu tunaamini sisi mawazo, nchi inapokuwa katika hali ya ukuaji, mawazo bora huwa yanaanzia vyuo vikuu. Monrovia pale Mwalimu Nyerere 65 anaongea katika chuo kikuu kwamba the intellectuals need society, kwamba ukiwa msomi na ukawa haujautafsiri usomi wako kwenye maendeleo dhidi ya watu, anamaliza kwa kusema usomi wako unakuwa hauna maana, unageuka kuwa mzigo na takataka kwenye jamii. Kwa hiyo hatutarajii kuona wasomi wa nchi hii wanageuka kuwa takataka au mizigo kwenye jamii, kwa sababu tunaamini mawazo ya kweli yanatoka kwenye vyuo vikuu, maana maarifa mapya tunaamini yanazalishwa huko. Kwa hiyo wanafunzi wa vyuo vikuu hawa kutoka maeneo mbalimbali, Shinyanga, Musoma huko kwenye vyuo vya kati hivyo, Geita, Bukoba, Mwanza hapa, wataungana kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kutathmini na kutembelea miradi ya kimkakati ambayo iko hapa. Kama watataka kufika Busisi pale kwenye daraja lile, watakuja siku hiyo kutathmini, tujadiliane. Kama wataenda kwenye meli zinazotengenezwa au wataenda airport, hapo kuna marekebisho na utengenezaji wa uwanja wa ndege. Lakini kama wataamua kwenda SGR watakwenda, lakini ni miradi ya kimkakati ambayo ni zoezi la wiki hii. Lakini pia Jumatano tarehe 27 kutakuwa na zoezi jingine la upandaji miti pia, na zoezi hili halitakuwa tu la upandaji miti peke yake, lakini kutakuwa na muunganiko wa vyama vya siasa, kwa sababu hivi vyama vya siasa vyote, ADC watakuwepo, Chadema watakuwepo, CCM kwa maana vijana wale UVCCM, Bavicha au ADC, vyama vyote ACT Wazalendo na vyama vyote nchi vitakwenda. Haviendi pale kupigana wala kujadiliana mambo, wanakwenda kutembea na kuangalia miradi hii ama kutembelea pia kupanda miti kwa lengo moja tu la kuona linavyokuja swala la nchi, kama ambavyo katiba inavyozungumza kwamba mamlaka yote haya yanatoka kwetu sisi wananchi, na kwa sababu yanatoka kwetu kwa wananchi, maana yake hatuwezi kujigawa kwa itikadi, kwa sababu kuna swala la kitaifa na kuna swala la ubinafsi. Kwa hiyo linavyokuja swala la utaifa huwa tunaungana na taifa wakati wote. Linavyokuja swala la ubinafsi sasa unachagua. Ndio hao watu wengine unamsikia Bwana Rashid hapa au Bibi Renada hapa ameamua kwenda kwa itikadi zake huko, lakini in fact inapokuja swala la nchi lazima tulitathmini bila kuwa na mirengo ambayo inaweza. Kwa hiyo hawa wana vyama vya siasa vitaenda. Lakini vile vile pia siku ya Alhamis kutakuwa na, ambayo ni tarehe 28, kutakuwa na kufanya usafi, maana sasa tunaelekea tarehe 30, lakini baada ya hilo zoezi litakuwa ni zoezi la kuchangia damu. Kwa hiyo tutachangia damu katika kitengo cha damu ambacho tumewasiliana nao, kitengo cha damu salama pale Bugando. Kwa hili sasa sio tu kwa hili zoezi la wanahabari lakini bali ni kwa wananchi wote. Hivyo basi nitangaze rasmi kwamba wiki hii kutakuwa na mchaka mchaka huo kabla ya kwenda kufanya tathmini ya kweli tarehe 30 kuanzia saa 3 asubuhi, na siku hiyo kutakuwa na jogging. Hiyo jogging ya tarehe 30 asubuhi kutakuwa na jogging clubs ambazo zitaanza mchaka mchaka wake katika viunga vya Mwanza, lakini vile vile pia kutakuwa na kitu kinaitwa boda boda, boda boda salute mitatu ya dhahabu. Maana yake kutakuwa na mchakato wa bodaboda ambao watakuwa kazi yao ni kupiga saluti. Ambaye anahisi saluti ile Itakuwa baada ya kutathmini hapa haifai kupigwa, kwa kweli haitapigwa. Huu ni mjadala huru kabisa, hautapigwa. Lakini kama atahisi kwamba bodaboda wamewekewa labda sheria, labda wamewekewa sheria zinazodhani zinaweza kuwa sahihi, kama bado wana tukio wanadhani halijakaa sawa, tutatathmini miaka 3. Sio dhambi na hakuna dhambi, na sisi wanahabari tunajua, bahati nzuri na wote nyinyi mnanifahamu wengine, ni kwamba linavyokuja swala la kusimamia misingi ya uhuru, mimi huwa niko tofauti, naweza nikatofautiana na jamii yote, ili mradi tusimamie misingi hiyo. Hivyo basi kama serikali yenyewe imeweza kuona, kuna wakati tunaona wanaenda wenyewe wanakosoa wenyewe, wanakamata wezi. Msikia rais anasema mifumo inachezewa. Sasa haiwezi kuwa halali labda walioko serikalini tu kusemea mifumo yao, tulioko nje huku tusiwatathmini. Sasa sisi tutatathmini kwa uhuru, na waandishi wa habari mje kabisa, kama mwenye tafiti aje na tafiti ya kweli ya kufanya tathmini, maana sikio itakuwa ni kutathmini unapigwa kweli au haupigwi katika mazingira hayo. Kutakuwa na mdahalo ndani. Huu mdahalo utahusisha watu, utakuwa na wachokoza mada, utakuwa na vyama vyote, kutakuwa na wananchi, kutakuwa na makundi. Kwa hiyo yoyote atakaye kuja atakuwa huru kutoa maoni na mawazo yake ili tutathmini. Na hapa niweke clear, wale ambao huwa wanataka kuleta watu huko wanafanyaje? Sisi tunataka wananchi waje wenyewe, voluntary kabisa, waje wenyewe. Tunataka waje wenyewe, waone matangazo, waone hii press, waje wenyewe tarehe 30 tuje tujadili kwa kina, kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Miaka 3 ya Dr. Samia, 3 ya dhahabu. Njoo tuone anaupigaje. Mtu yote smart, mtu yote makini, kuanzia nyumbani, kama hana zoezi la kujifanyia tathmini, maisha yake yanaweza kuwa yana shida sana. Lazima uanze kufanya tathmini, lazima ujivalue mwenyewe, ufanye evaluation mwenyewe kwamba nimejiwekea target ya huu mwaka kwamba baada ya huu mwaka kwa kweli niwe nimenunua matofali, niwe nimejenga nyumba, niwe nimeingia kwa huu mwaka. Lakini mpaka unafika Disemba haujanunua kiwanja, hujanunua matofali, haujaingia kwenye hiyo nyumba. Lazima mtu makini atakaa na tafakari kwamba imekuwaje. Kwa tathmini ni kujitazama, kujipima, kujua malengo yamefanikiwa. Sisi tuliahidiwa, Chama cha Mapinduzi kiliahidi mkataba wa msingi, whether watu watake wasitake, au ni kweli, mkataba wa msingi kati ya serikali iliyoko madarakani na sisi wananchi ulianzia kwenye ile ilani. Sasa sisi tunachokifanyia tathmini pia ni kujua kanda ya ziwa hii walisema 1, 2, 3 kwenye hii miaka 3, kwa sababu tuna mkataba nao. Huu mkataba hawezi kuuvunja, sio? Lazima sasa tufanyie tathmini katika maeneo yote kabisa. Tunaweza tukafanya tathmini katika infrastructure, tunaweza tukafanya tathmini kuhusu nishati, tunaweza kufanya tathmini kuhusu madini, tunaweza tukafanya tathmini kuhusu afya, hospitali zetu zikoje, huduma zake zikoje, mazingira yakoje. Tunaweza kufanya tathmini juu ya elimu. Ndiyo ilisemwa elimu bure kuanzia cha kwanza mpaka cha nne. Baadaye bajeti ile imekuja kuleta ya hii ambayo sasa ni ya Dr. Samia imetoa pia form 5 na form 6. Kwa hiyo watu makini wanafanya tathmini. Sasa tathmini haina maana lazima tathmini pia iwe mbaya tu. Unaweza kufanya tathmini ya uzuri pia. Kwamba nimejiwekea target ya miaka 2 hapa, lakini kumbe ndani ya miaka 2 nimefanikiwa. Kwa hiyo unafanyia tathmini pia ya kuongeza speed au ya kupunguza speed. Kwa hiyo hilo la kwanza.